Katika mji mdogo wa Archerspost, Samburu Mashariki, wanakadiria hasara ya maelfu ya pesa baada ya moto kuteketeza maduka mawili usiku wa kuamkia leo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka mji wa Archerspost katika kaunti ya Samburu.
Ndio mabaki yaliyosalia baada ya mkasa wa moto kuteketeza maduka haya mawili, wafanyabiashara wa eneo hili wakisalia kukadiria hasara ya maelfu ya pesa. Wafanyabiashara hao wanaituhumu kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC kufuatia utepetevu wao wanaodai ndio chanzo cha mkasa wa moto huu.
Duka yangu iliweza kuchomeka, moto ulianza kwa stima, nikapata gasi ikalipuka, hakuna kitu niliweza kuokoa hata moja. Nimechomekewa na kama 350,000.
Nimechomekewa, hakuna kitu nimejaribu kuokoa. Tulichomekewa, stima ndio ilichoma. Hakuna kitu hata moja tumeokoa kwa hapa. Nimeingia hasara kama 200,000 mpaka manguo ya kuuza yenye nilikuwa nimeendea juzi yote imechomeka.
Wafanyabiashara hao wanapoibua lalama na shutuma dhidi ya kampuni ya usambazaji umeme nchini KPLC kufuatia mkasa wa moto uliowafika, wanaitaka kampuni hiyo kuhakikisha kuwa inawafidia kutokana na hasara iliyowafika.
Hii ndio nategemea, niko na mtoto form 2 ako secondary high school na sina mbele ama mwisho. Sijui sasa Kenya Power kama itatulipa ama itakuwa aje.
Kuna wanafunzi pia wanakaa hapa ndani, vitu zao walijaribu kutoa, zingine zimepotea, walikuja wakalala kwa majirani, na tungeomba kama kungekuwa na usaidizi yoyote waweze kusaidia pia ambao wamechomekewa na hizo vitu zao hapa ndani.
Naomba kama ni serikali ya county, kama ni government, yaangalia watu ndio wasaidike, waendelee na biashara zao, kwa sababu wanahitajika na familia, wanahitajika na wazazi wao, wanahitajika kila mahali, na maisha saizi unaona venye iko ngumu.
Wakazi wa hapa na wafanyabiashara wanapoishtumu kampuni ya usambazaji umeme nchini ya KPLC kwa kufeli kuziba mianya inayopelekea mikasa ya moto, wamedai si kisa cha kwanza cha mkasa wa moto kuwahi kuwafika, na hivyo wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha inanunua magari ya kuzima moto ili kuzuia uwezekano wa mikasa kama hii katika siku za halafu.
Na tulijaribu kuzima hiyo moto na ilikuwa mingi sana. Na hiyo moto mimi ningeomba serikali tafadhali, kitu ya kwanza waweze kuleta zima moto, kwa sababu ingekuwa zima moto haingekuwa na hasara ile ilipatikana hapa. Kwa juu sasa sahizi hawa ni maisha ingine wanaanza zero.
Samburu County watutafutie gari ya simamoto iwe around hapa, kwa sababu hii janga la moto si mara ya kwanza kutokea, imekuwa mara kwa mara, kwa sababu hii si mara ya kwanza. Imechomeka, ile soko ilichomeka, mara ya pili tena pande hiyo ikachomeka, sasa hii ni mara ya tatu.
Mkasa huu wa moto ni mkasa wa pili kuwahi kutokea chini ya juma moja katika eneo bunge la Samburu Mashariki baada ya mkasa mwingine wa moto kuwafika wakazi wa eneo la Lerata katika hifadhi ya kijamii ya mazingira ya Namnyak, ambapo pia mlingoti wa nyaya za umeme uliweza kuanguka na moto kuteketeza eneo hilo. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, eneo la Archerspost, Samburu Mashariki.